Kwa majina naitwa Lameck Adamson Kiombwe almaarufu Masanja, ndiye katibu wa jukwaa la vijana ambalo linaitwa Tanzania Youth Empowerment Network. Hili ni jukwaa la kijamii, ni jukwaa la vijana. Hili jukwaa lengo moja la msingi sana ambalo tumeanzisha kwa ajili ya kuunganisha taaluma za watu, watu wenye taaluma mbalimbali, watu wenye ujuzi mbalimbali wanakutana kwa pamoja na tunaunganisha kwa pamoja kwa ajili ya kusonga mbele zaidi kimaendeleo. Moja ya shughuli zetu ni kwenye ujasiriamali. Tunaamini sana dunia ya sasa imekwenda sehemu ambayo ajira zimekuwa ni chache. Namna gani tunaweza kutokana huko kwenye uhaba wa ajira? Lazima tuunganishe taaluma zetu, ni lazima tuunganishe ujuzi wetu, ili kwa pamoja tukiunganisha, tunaamini tutaenda kufika kule na kuondokana na kilio cha kila siku kusema hatuna ajira kama vijana. Kwanza tunashukuru sana Umoja wa Kimataifa mnamo mwaka 1999 wakati wanaiteua siku maalum ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 kuwa ni siku ya kimataifa ya kijana. Kwa hiyo sisi ilipofika Jumanne ilikuwa ni katikati ya wiki, ilikuwa ni changamoto kusherekea, ila sisi kama jukwaa tukasema ifikapo tarehe 15 yani Ijumaa tutaisherekea hii siku. Lakini namna gani tumeipokea sisi kama vijana? Tumeipokea katika minajili mbalimbali. Mojawapo imetengeneza kuwa na siku maalum ya kutambulika kama vijana. Hiyo tunashukuru sana Umoja wa Kimataifa wakati unabuni hii siku, na tumeipokea kwa minajili chanya sana. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wakati ilifika wakati kama sisi vijana hatuna umoja. Kama hatuna umoja hatuwezi kutambulika kwenye fursa mbalimbali. Ninachoamini kama mimi kijana na katibu wa jukwaa hili, mara zote vijana tunao uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Shida ni moja, hatuna njia, yani hatujui tuingie wapi tutokee wapi. Kwa hiyo tunaamini sana tukiwa kama vijana ambao tuna focus, tuna nguvu kubwa na hari kubwa ya kufanya kazi na kujishughulisha katika nyanja mbalimbali, lazima tuunganishe kwa pamoja, tukusanyike kwa pamoja, ili mtu asiyejua njia hii aelekezwe aende njia ile, asiyejua njia hii aelekezwe aende njia ile. Kwa hiyo hii siku kwetu imekuwa ni njema sana, na tunamshukuru Mungu kwa kuiadhimisha siku ya leo kama jukwaa la Tanzania Youth Empowerment Network. Patikana kama TYEN Tanzania 2025.
Na mimi naitwa Architect Muhunzi A. Muhunzi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mkondongwa iliyopo kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke. Miongoni mwa mwenye viti ambao Chamazi inajumuisha wenye viti 9. Kwa hiyo miongoni mwa wenye viti 9 basi mimi ni mmoja wapo ambao leo nimepata bahati ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio. Binafsi tukio nimefurahi kama sehemu ya vijana kwenye kuadhimisha maadhimisho yao ya vijana kwenye taasisi ya Tanzania Youth Empowerment Network, taasisi ambayo isiyo ya kiserikali, lakini imefurahika na namna walivyoandaa ile bonanza, namna walivyokusanya vijana kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali suala zima la vijana. Wito wangu ni naita taasisi nyingine ambazo zinafanya shughuli kama hii TYEN kuja kwenye jamii kwa ajili ya kutoa elimu zaidi, kwa sababu moja ambayo nimefurahika kwamba wanatoa msaada wa kisheria, wanatoa elimu ya ujasiriamali. Tunao vijana wengi sana kwenye maeneo yetu wana changamoto ya elimu ya ujasiriamali, wengine pia jamii nyingine pia ina changamoto ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo pia ni wito kwa taasisi nyingine zije shuke chini kwenye jamii kutoa elimu zaidi, kutoa elimu na msaada mbalimbali wa kisheria. Kuna haja kubwa sana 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 kwa makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, even hata serikali, maanake kuna kila haja kuunga mkono hizi taasisi ndogo ambazo ni changa zinachipukia, taasisi ambazo kwa mfano kama mimi nilita kwenye mtaa wangu kuja kutoa msaada wa kisheria kwa yale maeneo ambayo wananchi wanataka msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni wito wangu pia niombe na serikali au taasisi nyingine, wadau wengine waje kuwapa support hao vijana, kuwapa nguvu zaidi kwenye kufikia malengo ambayo wao wanataka kuyafikie.
Okay, kwa majina yangu naitwa Catherine Yusuf Kadala.
Sawa, karibu. Leo ikiwa ni hiki ni kilele ambacho kinaadhimishwa na taasisi hii ambayo imetufanya sote sisi tuwe hapa.
Ndio.
Labda kuna tukio hili kiujumla unalizungumziaje?
Aha, kwangu mimi naona kama ni platform kwa vijana, lakini pia Ni platform kwa sababu inatukusanya kutoka kwenye kada mbalimbali, tunajuana, lakini pia kutengeneza network kama ambavyo jukwaa linazungumza. Kwa hiyo tunatengeneza network mbalimbali, unakutana na mtu wa kada hii na wewe ni wa kada hii. Kwa hiyo binafsi yangu nachukulia kama ni sehemu ya network ya kukutana na watu wengine. Yeah.
Sawa, wewe binafsi umefika tu hapa kwa sababu ni siku ya vijana au kuna namna ambavyo una mahusiano na taasisi hii? Unaweza kujitambulisha pia na wasifu wako?
Okay, mimi ni mjumbe kwenye hii taasisi, ni mjumbe au naweza nikasema kama ni mwanachama, yani ni mwanachama kwenye hii taasisi. Kwa hiyo nimefika hapa kama mjumbe, lakini pia mwanachama na balozi kwa wengine ambao hawako kwenye taasisi. Mimi binafsi imeninufaisha kwa kukutana na watu kama nilivyosema before kwamba ni network, yani nimekutana na watu wa kada tofauti tofauti, watu wa siasa, wanasheria kama ulivyosikia pale mgeni rasmi anavyozungumza, tunao wabobezi kwenye sheria na watu wengine wengine. Kwa hiyo mimi nilichonufaika nacho zaidi ni kukutana na watu wa kada tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye lile ambalo mimi siliwezi, mwingine anaweza wa kada hiyo, kuna namna ambavyo amenisaidia. Kwa hiyo siwezi kuyazungumzia yani moja kwa moja ile kwamba nimenufaika maybe nimepata hiki hiki hiki, lakini imenikutanisha na watu wa kada tofauti tofauti ambazo kama kulikuwa nina shida labda ya kisheria nimeweza kusort out kwa sababu nimekutana na mtu wa hivyo. Okay, mimi kwanza nawakaribisha, lakini pia naomba nitoe ile mentality ambayo ipo kwenye vichwa vyao kwamba taasisi labda ni ya chama fulani. Taasisi haijihusishi na chama chochote cha kisiasa. Tupo taasisi yani ya vyama vyote, in short ni serikali kwenye maendeleo, yani tunazungumzia maendeleo hayana chama. Kwa hiyo hii sio taasisi ya chama chochote, ni kwa ajili ya vijana wote, itaiza wa sijui Chadema wa wapi wa wapi, tunakutana hapa.
Naendelea kuwakumbusha kwamba huu ni mchezo wa kuadhimisha maadhimisho ya siku ya vijana duniani
Sawa, asante, tukuache utazame mechi.
Asante, karibu sana.
ambao huadhimishwa.